Ya VVU kwa watu wenye umri wa miaka 15 na 49 ni 4.7%. Kiwango hiki kimepungua kutoka 5.1% ya utafiti wa mwaka 2011 2012. Lakini ninaomba niikumbushe mikoa ifuatayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikoa inayoonyesha kupanda kwa maambukizi ni pamoja na Geita 5%, Simiyu na Manyara 2.3%, Mwanza 7.2%, Kagera 6.5%, Singida 3.6%, Mbeya 9.3%, Iringa 11.3%, Morogoro 4.2%, Tanga 5% na Dodoma 5%, pia Kagera 6.5%. Kwa upande mwingine, mikoa inayoongoza pia kwa kiwango cha maambukizi makubwa juu ya wastani wa kitaifa, yani 4.7%, ni pamoja na Njombe 11.4%, Iringa 11.3%, Mbeya 9.3%, Mwanza 7.2%, Kagera 6.5%, Katavi 5.9%, Shinyanga 5.9%, Songwe 5.8%, Ruvuma 5.6%, Pwani 5.5%, Tabora 5.1%, Tanga 5%, Dodoma 5% na Geita 5%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia hali ya maambukizi katika mikoa na wilaya, mambo yafuatayo tutayafanya: kuandaa programu maalum za kupambana na tatizo hili katika vyombo vya habari, kutoa elimu ya VVU na ukimwi mahala pa kazi, kufanya mikutano ya uratibu unaowajumuisha asasi za kiraia, asasi za kijamii na taasisi za dini, kuratibu uendeshaji wa vikao vya kimkakati vya kamati tatu za ukimwi, kuratibu mikutano ya kampeni ya Ndoto Yangu Timiza Malengo na Dreams inayojumuisha wadau mbalimbali, kutoa ruzuku kwa watoto 7714 walioko kwenye programu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa programu hizo umekuwa na mafanikio makubwa. Wasichana barehe, vijana walioko ndani ya shule wameweza kufaidika. Jumla ya vijana hao 16,011 na 9,000 na wengine 9,971 walio nje ya shule wamepatiwa ruzuku na kufaidika na programu hizi.